ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, watazamaji wetu watukufu, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wetu. Na ukumbusho wa leo, baada ya kuzungumzia zile nyakati 21 ambamo katika nyakati hizo tunapomuomba Allah, Allah atatuitikia. Hatuna budi pia kuzungumzia ni sababu gani zinafanya dua zetu, kwa sababu tunaweza kuwa tunaomba lakini tunaona hatuitikiwi dua. Na hii ni matatizo ambayo tunayapata. Kathirun minna nad'u Allah bihawaijina wa nalihu fi du'a. Wengi miongoni mwetu tunamuomba Allah atutekelezee haja zetu, atuondolee mabalaa, na tunambembeleza, tunamsihi katika dua. Lakini hatupati kuitikiwa, hatupati kujibiwa. Na hii inatufanya sisi tuchanganyikiwe. Iftihtar nani if wanahzin, na vile vile mbali na kwamba tunachanganyikiwa, tunahuzunika na tunasibiwa na bil ihbat wal milal, tunasibiwa na kuvunjika moyo na vile vile kuchoshwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam istaadha billahi fi duaihi, alitaka ulinzi, alitaka kinga, alitaka kulindwa na Allah katika dua yake pale aliposema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Allah, hakika yangu mimi nataka kulindwa na wewe, min ilmin la yanfa, kutokana na elimu isiyo na manufaa, wa qalbin la yakhsha, na moyo usioogopa, wa du'ain la yusma'u, na dua isiyosikilizwa na kuitikiwa, wa nafsin la tashba, na nafsi isiyoshiba. Allahumma inni a'udhu bika min haula'il arba, ewe Allah, mimi nataka ulinzi, nataka kulindwa na wewe kutokana na mambo haya manne. Hii ni hadithi ya Imam Ahmad na akaisahihisha Shuaib al-Arnaut, na vile vile ni hadithi ambayo iko katika An-Nasai na ikasahihishwa na Sheikh Al-Albani, na ni hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Lakini limadha wa mata la yustajabu dua, lakini kwa nini na wakati gani dua zetu haziwi ni zenye kuitikiwa, kujibiwa? Ma anna Allah ta'ala yaqul, mbali na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, kama ilivyo katika sura Ghafir aya 60, sura 40 aya 60, ud'uni, niombeni, astajib lakum, na mimi nitawaitikia, na mimi nitawajibu. Lakini tujue watazamaji wetu wapendwa, hunaka asbabun, kuna sababu liadami istijabati da'wa, kwa kutoitikiwa dua zetu. Na hayo ndiyo katika ukumbusho mwingine tutaanza kuyazungumza moja baada nyingine, ili tujue kwamba ikiwa tunakosa fulani, kuna sababu fulani ambayo iko na mimi namuomba Allah sijaitikiwa, ni kwamba hii sababu imezuia ule wakati wa fadhila dua yako isipande kwa Allah au isiitikiwe na Allah. Biidhnillahi taala, mpaka katika wakati wa ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.